Kuna sungura anaonekana akichungulia na akitokeza nyuma ya mti. Mbele anaonekana mdada mmoja ambaye amemwona sungura akakimbia ili kuokoa maisha yake, ila sungura bado akawa anakuja. Yule mdada alikimbia kwa kasi mno kumkimbia sungura, ila inaonyeshwa vivyo kuna mwanaume mmoja akiwa anaongea na sungura. Hii ina maana yule jamaa aliyovalia mavazi ya sungura na huyu mwanaume basi wanafahamiana sana na ni watu ambao wanafanya vitu kwa pamoja. Ila hii ni movie ambayo inatuonyesha story moja ya mauaji ya kutisha ambayo ilikuwa inafanywa na mwanaume ambaye amevalia mavazi ya sungura. Movie inaanza inaonyesha gari linakuja likiwa limebeba watoto wakiwa wanatoka shule, ila walipofika stendi wakamkuta mtoto mmoja amekaa kiasi kwamba anasubiria gari. Yule dereva akaenda kupaki pembeni ya yule mtoto, ila yule mtoto hakusogea, ghafla akaonekana anaanguka. Hii inamaanisha yule mtoto alikuwa ameshauawa. Mbele akaonekana kuna mwanaume amevaa mavazi ya sungura akiwa na chainsaw. Ile kukaribia tu yule mwalimu wao alikuwa anaendesha, mtoto mmoja akamshtua. Ile kuangalia pembeni tu anarudi hivi, alikatwa kichwa pale pale na kupoteza maisha. Wanafunzi walilia sana, na yule muuaji aliingia ndani ya gari na akaweza kuanza kuwateketeza wanafunzi wote ambao walikuwepo ndani ya gari, japo walikimbia, ila wote mwisho wake wa siku wote walikufa na hakuna aliyefanikiwa kutoroka hata mmoja. Mzigo unaendelea, unaonekana siku moja jua likiwa linachomoza, inaonekana ni asubuhi ambayo nzuri sana kabisa. Kulikuwa kuna msitu umetulia sana na msitu ulikuwa umekaa vizuri mno, ila tuonyeshwa kuna kikundi cha wanafunzi ambacho kilikuwa kinaenda vacation, au tunasema watu ambao wameamua kwenda zao vacation tu msituni na kutulia na kupumzika. Ila juu tunaonyeshwa kama kuna sniper moja alikuwa akiwalenga vivyo, alikuwa anaangalia kupitia binoculars ambayo iko juu ya bunduki ambayo amebeba, na anaonekana akiwa anatoa taarifa kwa mtu fulani kwamba kuna watu ambao wanaingia msituni. Hatujui alikuwa anatoa taarifa kwa nani, ila kuna watu walikuwa wameingia msituni. Kuingia msituni, utembeaji wa wanafunzi, kila mtu alikuwa anatembea kivyake na kwa spidi yake. Sasa kunaonekana kuna wanafunzi wawili ambao walikuwa wako nyuma, ambaye alikuwa ni Recho na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Melissa. Hao walikuwa wamebaki nyuma kidogo, ambao wao walikuwa watembei kwa spidi, walikuwa wanatembea kitaratibu. Ghafla tunamuona yule jamaa aliyovalia mavazi ya sungura, naye akionekana anatokeza nyuma ya mti katika ule msitu. Ila hao wadada wanaonekana walikuwa hawajiamini kwa sababu wote walikuwa wanahofia, je, ni nini ambacho kinaendelea katika msitu huu. Ila yule jamaa aliyovalia mavazi ya sungura naye akachomoza pembeni. Yule mdada alivyomuona tu alishangaa sana. Yule jamaa akatoa panga na akaanza kumkimbiza yule mdada. Yule mdada alikimbia. Huku amebaki ndugu yake mmoja akiangalia hivi, anamuona mwenzake hamuoni. Akaanza kushikwa na uoga, akaanza kumuita. Akaanza kumuita na akashangaa ni kimya, hakumuona yoyote. Akaamua aende akamtafute ndugu yake. Tukumbuke tu Recho na Melissa ndo walikuwa wamebaki. Ameenda kule, ghafla anageuka tu, alikatwa shingo na yule mtu ambaye amevaa mavazi ya sungura. Yule mdada mwingine alikuwa anakimbia kwa kasi mno kwa kuokoa maisha yake, manake alikuwa ameshanusurika kifo, ila ilikuwa bahati yake kufika mbele na yeye mwenyewe vile vile aliteketezwa. Ila tunaona wale jamaa wawili ambao walikuwa wametangulia mbele, kwa sababu tukumbuke kilikuwa ni kundi cha wanafunzi ambao kuna wawili walikuwa wametangulia mbele na hapa wako vacation msituni. Wakashangaa kuona ndani ya msitu kuna nyumba nzuri kama duka, wakaamua waingie. Walivyoshauriana kuingia ndani, wakashangaa ni sehemu ambayo inanuka na ni sehemu ambayo ni kama imetelekezwa kwa muda mrefu sana, imetelekezwa kwa muda. Kuingia ndani wakawa wanashangaa sana kuangalia ni eneo ambalo limetelekezwa na hakuna mtu yoyote, na akaanza kuona bidhaa na akaanza kuona ni duka ambalo linanuka harufu ambazo hazieleweki. Sasa yule mwanadada akaanza kuongea vibaya kuhusu lile duka, akaanza kusema duka linanuka, duka lieleweki, duka bovu, duka baya, akaanza kulisema nini ile kuongea. Kumbe yule mmiliki wa duka alikuwa ameshaingia. Sasa anaendelea kulitukana lile duka na kuliongelea vibaya. Yule mwenzake akamshtua, kugeuka nyuma wakamuona mmiliki wa yule duka. Mmiliki wa duka akaanza kuuliza, ulikuwa unaongea nini? Yule mwanadada akajifanya anabadilisha kusema, nilikuwa nasifia duka lako kwamba duka ni zuri na duka liko vizuri zaidi. Yule mmiliki wa duka akawa anaangalia tu. Sasa akajiongelesha ongelesha, ghafla akamwaga akasema, sisi tunaondoka, bali tunaondoka. Yule mmiliki wa duka akatoka nje na bunduki akapiga juu risasi moja. Alivyopiga juu risasi moja wote wakageuka, na yeye akaambia hakuna mtu kuondoka, na kuanzia leo nyie wote mtakuwa ni mateka wangu, hamtaondoka katika hili duka langu, mtakuwa mateka. Wale wadada walishangaa sana, ila walikuwa hawana jinsi kwa sababu walikuwa ni sehemu ambayo wako ugenini, ilibidi wakubali kuchukuliwa mateka, na walichukuliwa mateka wakaenda kufungwa. Walipofungwa walipigwa mno, walipigwa sana na walikuwa ni kama wananyanyaswa sana, ila tunamuona yule jamaa aliyovalia mavazi ya sungura ambaye aliwaua watu naye yumo humu ndani.
Mdada akauliza jamaa, kwa nini mnatufanyia hivi? Wale jamaa wakasema, sisi tunapenda tu kuua watu, tunapenda sana kuua watu na kuona watu wakiwa wanateseka. Yule mdada akamwambia, naomba mnifungulie, nitaenda kuwaletea watu wengine, mnaomba tuachie huru, tutawaletea watu wengine. Yule jamaa akakubali, akamkatia kamba, ila akamwambia isifike nusu saa hujatuletea watu wengine, inabidi tuletee watu wengine haraka mno. Yule mdada akatoka kwa spidi, akaenda msituni, akakuta kuna watu nao wako vacation wanaota moto. Akafikiria wale wenzao watafanyeje kuwa nini wenzao, akaamua kutoka kwenda kuwafuata moja kwa moja, mkononi akiwa ameshika bastola, akawaambia kuanzia sasa hivi mko chini ya ulinzi, naomba mnifuate napokwenda. Wale jamaa wakajua anatania, akasema unatutania? Akasema mimi siwatanii, na mtu yoyote akikiuka amri yangu namuua hapa hapa. Wale jamaa wakabaki wakimshangaa yule mdada. Yule mdada akawateka na moja kwa moja akawapeleka kule kwa wale masungura. Alivyowapeleka akawa amenunua uhuru wao, ila kutoka nje wanataka waondoke, ghafla gari tena likasimama mbele yao. Tuonyeshwa tena sungura amewafuata akawazimisha wote, akaja akawateka kwa pamoja. Na ile wanatoka sungura na yule mwenzake, wale wadada wakataka wakimbie tena watoroke. Wale jamaa wakajua, wakaingia msituni kuwafuatilia wadada. Tukumbuke wale jamaa hawawezi kumwacha mtu yoyote huru, ndio maana hata walivyotaka kutoroka mwishoni wakaja wakawateka tena, na hata alivyowaruhusu baadaye akaja kuwateka tena. Kwa hiyo wakawa wanakimbia msituni bila kujua wapi wanaelekea. Wakakimbia, ghafla akatokea barabarani na akamwona polisi. Wakamwomba polisi msaada kwamba kuna watu wanawakimbiza na wanataka wawaue, wanaomba sana polisi awasaidie. Polisi akamwambia basi hamna shida, naomba muingie kwenye gari langu mkapumzike, mimi nitadili nao. Kwa polisi akaamua moja kwa moja kuingia msituni na kwenda kupambana na yeye. Alikuwa hajajua kwamba anaenda kupambana na watu hatari mno, ila kuingia msituni akakutana na huyu jamaa ambaye ameshika bastola, wakaanza kuviziana. Kama unavyojua, atamvizia mwenzake ndiye atakuwa mshindi. Ghafla polisi alivyokuwa anataka amlenge, ila akaamua kumwambia kwamba jamaa ageuke nyuma na yuko chini ya ulinzi. Jamaa akageuka nyuma na akaambiwa toa, shusha risasi, shusha silaha chini, ila jamaa aligoma kushusha silaha, aligeuka kama alivyo. Polisi akawa anamwambia uko chini ya ulinzi, naomba shusha silaha. Ile kumwambia vile, ila jamaa akamwahi polisi na akampiga risasi ya tumbo. Polisi akaanguka chini. Jamaa akaenda akamfuata polisi akaanza kumminya macho ili mradi ammalizie zaidi. Polisi akatafuta bastola yake ilipo, akampiga jamaa risasi ya shingo. Jamaa akaanguka chini. Wote jamaa wawili pamoja na polisi wakawa wako chini. Sasa turudi kwa wale wadada ambao walikuwa ndani ya gari. Tunamwona yule sungura naye amesogelea kwenye gari, akamkamata mmoja akaanza kumnyonga, akamnyonga yule mwingine hata akampiga naye akapigwa na kitu kizito akazimishwa. Akamnyonga, akaendelea kumnyonga yule mdada na kubamiza kwenye gari. Ila baada ya muda mrefu kupita, yule mdada anakuja kushtuka hivi, anamkuta mwenzake ameshakata moto, ameshakufa. Huku yule jamaa anakuja tena na chainsaw lake anataka amkatekate vipande. Yule mdada akaona sio iana, akaamua kutoa bastola yake na kuamua kujimaliza yeye, akajimaliza ili asiuliwe na mtu ambaye anakuja na chainsaw. Kwa hiyo jamaa akabaki peke yake end of the day. Sasa movie inatufikisha ukingoni, inaonekana jamaa mwenye chainsaw ndo amebaki peke yake, na anarudi hivi anamkuta mwenzake anamuomba kwamba ammalizie, kwamba yeye amepigwa sasa shingo hawezi kuendelea, naomba amaliziwe. Yule jamaa akaamua kummalizia kwa kuwa mwenzake aliomba amaliziwe. Sasa movie, mwisho wa movie inaonyesha jamaa sungura peke yake akiwa anaondoka msituni na msitu ukiwa umemalizika.